Na kubwa tulilosisitiza ni kuhakikisha kwamba vikao vyote vya uchujaji vinatenda haki. Na haya yalikuwa maelekezo ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba vikao vyote vya uchujaji vifanye haki, visionee watu. Kwa zoezi kama mnavyojua limefanyika katika mikoa yetu yote. Imefanyika kwa maana nafasi za udiwani, kwa maana vikao vinavyotoa maoni kuanzia katika kata, kamati za siasa za wilaya na kamati za siasa za mkoa. Na zoezi hili katika ngazi ya mkoa limekwisha kamilika. Na kama mnavyoona hapa makao makuu, vikao sasa vya ngazi ya taifa vimeanza rasmi. Kwa hiyo zoezi hili limehamia makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya vikao vya kitaifa. Kwa hiyo katika ngazi ya kitaifa leo tumeanza na sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kuanza na sisi kupokea taarifa kutoka katika mikoa mbalimbali ambayo imeshawasilisha taarifa zake hapa makao makuu, ili na sisi tuweze kuziratibu na kuziwekea utaratibu sasa kuelekea katika vikao vikubwa vya juu, kwa maana kikao cha juu kabisa katika uteuzi kwa utaratibu tulionao kwenye chama ni kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaendelea kuzifanyia kazi taarifa hizo katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo mchakato wakati unahamia vikao vya kitaifa, jambo la kwanza ni waombe wanachama wetu na watia nia katika nafasi mbalimbali kwanza kuwa watulivu, kwamba vikao vimekwisha kufanyika katika ngazi zote, kata, wilaya, kamati za siasa za mkoa, na sasa tumezipokea taarifa hizo. Kwa hiyo kubwa, wawe watulivu katika kipindi hiki mpaka pale kamati kuu itakapotoa uamuzi wa mwisho. Lakini la pili, kwa utaratibu wetu na mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, mpaka sasa hakuna mtu ambaye ameenguliwa au kukatwa. Naomba nisisitize, kwa utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, toka huko mchakato ulipoanza katika vikao vya uchujaji mpaka sasa hakuna mtu aliyeenguliwa, aliyekatwa kama ambavyo inaripotiwa katika vyombo vya habari. Nimeona huyu kapenya, huyu kafyekwa, huyu hayumo kwenye tatu bora. Sasa nataka nitumie nafasi hii na nyie mtupelekee ujumbe. Hakuna aliyekatwa, hakuna aliyeenguliwa, hakuna aliyefyekwa. Wote huo ni mchakato unaoendelea katika chama chetu. Na kama nilivyosema ni kwamba mchakato huu wa uteuzi utahitimishwa na kikao cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Hapo ndo itakuwa mwisho wa kupata majibu ya mchakato mzima ya wagombea wanaoteuliwa kwenda katika kura za maoni. Maana zoezi hili sasa kamati kuu itakapohitimisha, tutatoka kuwaambia walioteuliwa kwenda katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Zamani nyie mnajua ilikuwa watu wote wakigombea na wote wanaenda kupigiwa kura za maoni.
Kwa hiyo tumesema kwamba utaratibu wa sasa watateuliwa wachache ili kwenda kupigiwa kura za maoni na vikao ambavyo vimeainishwa vya kura za maoni katika ngazi ya kata, katika majimbo, katika jumuiya za Chama cha Mapinduzi, mikutano mbalimbali ambayo imeainishwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo sasa walioshinda katika kura za maoni, mchakato tena utarudi kwa maana ya uteuzi sasa wa mwisho kwa ajili ya kupata mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya udiwani, katika nafasi ya uwakilishi na katika nafasi ya ubunge.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.